Kumuuliza shabiki mmoja wa Simba Sports Club Wanalunyas, nilikuwa najaribu kumuuliza swali moja. Je, ukiwa unahudhuria kwenye mikutano labda mikutano ya maendeleo katika vijiji mbalimbali, labda sehemu za semina mbalimbali, watu wakisema wananchi oi, mbona huwa unaitika wakati tunapojua kabisa wananchi ni Dar es Salaam Young African na sio Simba Sports Club Wanalunyas? Wewe unaitika kwamba oi kama mwananchi. Je, wewe ni shabiki wa Yanga au ni shabiki wa Simba mpaka unakubali kuitika wananchi oi wakati wewe sio mwananchi?
Asante sana ndugu. Hivi hiki nasema. Asante sana ndugu kuniuliza swali kama hilo. Ina maana wananchi wote kama Simba na Yanga sote ni wananchi, lakini kulingana na msimamo ambao tunao sisi wana Simba au wana Yanga, sote ni kitu kimoja, ambapo katika Simba kama hiyo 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 Simba iko sehemu ya sultani, halafu vile vile wana Yanga ni watu ambao walikuwa ni wananchi, lakini sasa katika upande wa sultani naye alikuwa ni mwananchi kama sisi. Mpaka leo sisi tuko pamoja na wanayanga na pamoja na wanasimba, sisi ni watani, wala hatuna ugomvi na Yanga wala Simba. Ila sasa katika ushindani sasa sisi wana Simba mpaka leo tunasema kwamba tunakwenda katika mzunguko wa pili, na tunaomba sisi ndio tunataka sasa tufanye kitu ambacho ni Simba. Ukiingia msituni, ndugu yangu, ukapona ukaenda mpaka nyumbani ukapona, ujue kama Simba wapo, lakini Simba bado tupo.
Asante, asante. Kabla hujaondoka, nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja, kwa sababu Yanga ndio wanaojiita wananchi. Wewe unashabikia Simba na bado unasema Yanga na Simba ni kitu kimoja. Hili kauli inayosema kwamba Yanga na ndio baba wa Simba, unaikubali?
Kwa hilo kwamba Yanga ndio baba wa Simba, kwa hilo mimi simo, ila isipokuwa sisi ni watu ambao ni watani, tunajenga nchi wote, kwa sababu sisi ni watani tu, ile kuhamasisha kama dini ambazo zipo, kwa sababu dini tunaunganisha muunganyiko ya watu wengine wote mpaka kule kule kule, lakini Yanga hawajawa baba, wote tu tuko pamoja.
Wakisema wananchi oe, unasemaje?
Na Simba tena tunao Simba msituni wapo.
Sasa wakisema wananchi wanamaanisha Yanga. Sasa mbona unakubali wakati wewe ni mwana Simba?
Mimi nakubali kwa sababu wananchi ni yaani wananchi ni baada ya pale sultani alipokuwa yupo hapa kwetu, wananchi wakasema kwamba jamani, kuna wananchi na sultani, na hawa sultani na wananchi wakawa tumesema kwamba tuboreshe ili tunavyoungana.
Basi shabiki wa Simba povu lilimtoka pale tulipomwambia kwamba akiitwa mwananchi ye ni sehemu ya mwananchi au ni sehemu ya wanarunyasi. Basi tulikuwa tuko maeneo ya Songa Mbele, tulikuwa bado tunaendelea kuchukua taarifa mbalimbali kutokana na kikao cha bodi ya maji ambacho kilikuwa kikiendelea katika wilaya ya Buhigwe katika kijiji cha Songa Mbele. Tutaendelea kutafuta baadhi ya watu ambao tunaenda kuzungumza nao ili tuweze kupata mwafaka kwa ajili ya mtaa wa Majengo ambao wao hawana mpango wa kupelekewa maji wala kupata maji, lakini inatakiwa waendelee kulipia mchango wa kuboresha maji katika kijiji husika. Asante, tutaendelea kuwatafuta baadhi ya watu wengine ambao ni wasemaji wa mtaa huo. Karibuni sana katika Lam TZ. Mimi hapa naitwa Makona Junior kutoka Lam TZ. Hala chugo.